Leo tarehe 15 Mei 2024 inaungana na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalumu katika kuadhimisha Siku ya Familia Duniani 2024 yenye kauli mbiu "Tukubali tofauti zetu kwenye familia, kuimarisha malezi ya watoto", inayohimiza wazazi na walezi umuhimu wa kumaliza tofauti zao na kudumisha upendo na amani katika familia. Ndugu waandishi wa habari, ni dhahiri kuwa jamii yetu kwa sasa imekumbwa na changamoto za malezi zinazotokana na sababu mbalimbali ikiwemo masuala ya teknolojia na utandawazi, kukosekana kwa amani na upendo ndani ya familia ambazo zimepelekea kuwepo kwa malezi duni kwa watoto pamoja na ongezeko la vitendo vya ukatili wa kijinsia ndani ya jamii. UWT kama jumuiya ya wanawake yenye dhamana ya kuhakikisha uimarishwaji wa taasisi ya familia kama ilivyoelekezwa kwenye ilani ya uchaguzi wa CCM ya mwaka 2025, inayo wajibu wa kuikumbusha jamii juu ya umuhimu wa malezi ya watoto na familia ili kama taifa tuwe na kizazi bora kwa maendeleo ya taifa letu. Ndugu waandishi wa habari, UWT ilitengeneza kamati mbalimbali ikiwemo kamati ya mapambano dhidi ya ukatili wa wanawake na watoto inayofanya kazi nchi nzima na yenye jukumu la kuangaza ustawi wa watoto na wanawake kwenye jamii ambayo chimbuko lake ni suala zima la malezi katika familia. Aidha, kupitia ziara za viongozi wa UWT Taifa, moja ya hadidu rejea ilikuwa ni kuhusiana na masuala ya malezi, mapambano ya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto, ambapo kupitia mikutano 1209 tuliweza kupaza sauti na kufikisha ujumbe wa malezi bora, mshikamano ndani ya familia, mahusiano mema kati ya mume na mke ili kupunguza vifo vinavyotokana na ukatili wa kijinsia na mila na desturi zilizopitwa na wakati. UWT inaimarisha kitengo chake cha sheria ambacho kitachangia juhudi za serikali katika utoaji wa huduma za kisheria kwa familia mbalimbali nchini. Ndugu waandishi wa habari, kama kauli mbiu ya maadhimisho ya Siku ya Familia mwaka 2024 inavyosema, "Tukubali tofauti zetu kwenye familia, kuimarisha malezi ya watoto", ilibainika tofauti au mafarakano baina ya wazazi na walezi huleta malezi duni na ustawi duni wa watoto katika familia. Niwaombe wazazi na walezi kudumisha upendo na amani ndani ya familia zetu ili kujenga kizazi imara. UWT inaendelea kuwasihi wazazi na walezi, wanawake kwa wanaume, umuhimu wa malezi bora katika kukuza ustawi wa jamii na taifa bora kwa misingi ifuatayo. Moja, wazazi na walezi wanao wajibu wa kutimiza mahitaji ya msingi kwa mtoto ambayo ni pamoja na lishe bora, mavazi na elimu na kadhalika. Ili mtoto awe na mazingira mazuri ya kiukuaji kiakili, kisaikolojia. UWT inaendelea kuishukuru na kuipongeza serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa kutoa elimu bure kuanzia elimu ya msingi mpaka sekondari, yaani kidato cha sita. Mheshimiwa Rais amewatua mzigo wa ada wazazi na walezi ili kila mtoto aweze kupata elimu nchini. Mbili, kufuatilia maendeleo ya watoto wetu kwa ukaribu, hususan walioko chini ya miaka 18. Wazazi na walezi tunao wajibu wa kutenga muda wa kufuatilia mienendo yao kiakili, kibiolojia, kisaikolojia, kijamii. Hivi sasa kumekuwa na changamoto ya wazazi kuwa na majukumu mengi kiasi cha kukosa muda wa kuwa karibu na watoto wetu na kusahau wajibu wa malezi. Kwa maisha ya leo, natambua namna wakina mama wanavyopambana kwa ajili ya kuhakikisha watoto wanapata mahitaji yao Kwa kushirikiana na familia nzima. Lakini pamoja na jitihada hizi, ninawaomba wanawake wenzangu tusisahau jukumu letu la msingi la ulezi. Niwaombe sana tutenge muda kila siku kujua maendeleo ya watoto, kujenga ukaribu na mtoto. Kwa kufanya hii, tutaimarisha malezi, makuzi na maadili ya watoto wetu, na pia kupata taarifa kwa haraka pale mtoto amefanyiwa kitu kibaya au yupo hatarini kufanyiwa kitu kibaya. Tatu, kufuata misingi ya dini katika malezi ya watoto wetu. Kila familia kwa dini yake na imani yake, Wakristo kwa Waislamu na dini zote zingine, mafundisho ya dini, kwani katika kila dini imeeleza misingi bora na ya ulezi wa familia. Tuwakuze watoto wetu katika misingi mizuri ya kumjua Mungu ili waweze kujua baya na zuri na namna ya kuenenda katika maisha yanayompendeza Mungu. Nne, kushirikiana na taasisi za ulezi katika jamii, mfano shuleni, taasisi za dini na kadhalika. Kumekuwa na kasumba ya wazazi kuacha jukumu la malezi kwa walimu mashuleni na walimu wa dini. Malezi ya watoto ni swala jumuishi. Walimu wana nafasi yao, wazazi nao wana nafasi yao. Kuna nafasi yetu katika makuzi ya watoto wetu. Tano, kuwapa elimu ya kujilinda na kuwalinda wenzake dhidi ya ukatili wa kijinsia unaoweza kujitokeza kwa mtoto katika mazingira mbalimbali, nyumbani, mashuleni, mitaani, mitandao ya kijamii, ili mtoto aweze kujisimamia. Tunashuhudia kuwepo kwa vitendo vya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia kwa watoto. Ni muhimu watoto waelezwe kwa uwazi ili waweze kujenga uelewa wa mazingira hatarishi yanayotokea katika ukuaji wake. Na hapa nipende kuipongeza serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kwa kuja na programu za kuelimisha jamii, lakini pia Jeshi la Polisi la Tanzania tunaiona kazi yao nzuri katika kuelimisha watoto na jamii dhidi ya masuala ya ukatili wa kijinsia, bila kusahau walimu mashuleni, walimu kutoka taasisi za dini pamoja na wadau wa mashirika mbalimbali. Sita, wazazi walezi nao wajibu wa kutoa taarifa kwenye mamlaka zinazohusika pindi watoto wamepatwa na changamoto ya ukatili wa kijinsia kama kubakwa, kulawitiwa na kadhalika, ili mtoto aweze kusaidiwa kisheria na kiafya na kisaikolojia. Kumekuwa na changamoto ya wazazi au walezi kuficha taarifa pale changamoto zinapotokea kwa kumwogopa aliyefanya vitendo hivyo, kupokea pesa na kadhalika. Nitoe rai kwa wazazi na walezi kutoa ushirikiano ili tuweze kupunguza na kumaliza kabisa vitendo vya unyanyasaji na ukatili dhidi ya watoto wetu. Na wasisitiza akina mama wasikubali kuwalinda wanaoharibu maisha ya watoto hao hata kama ni ndugu. Saba, wazazi walezi kujenga uelewa wa sheria zinazomlinda mtoto, mfano hii sheria ya mtoto ya mwaka 2019 inayolenga kuimarisha ulinzi, matunzo na haki za watoto Tanzania. Sheria hii inatekeleza mkataba wa kimataifa wa haki za mtoto na mkataba wa Afrika wa haki na ustawi wa mtoto ambayo Tanzania imeridhia. Inaainisha haki ya mtoto kulelewa na wazazi, haki ya kupewa jina, kuwa na utaifa, haki ya kupata mahitaji ya kimsingi kama vile chakula, malazi, mavazi, matibabu, chanjo, elimu pamoja na haki ya kucheza. Lakini pia inamlinda mtoto dhidi ya ubaguzi, unyanyasaji na ukatili dhidi ya watoto. Nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuja na programu ya Samia Legal Aid ambayo ni mkombozi wa haki za wanawake na watoto. Ndugu waandishi wa habari, sambamba na hayo, haki kwa watoto huenda na wajibu wa hao watoto kwa familia na jamii kwa ujumla. Wazazi na walezi wanao wajibu wa kuongoza watoto katika kutekeleza wajibu wao kikamilifu. Mtoto ana wajibu wa kuheshimu wazazi na walezi, jamii inayomzunguka, kufanya kazi kwa jamii, Kwa ajili ya mshikamano na familia, kuhudumia jamii yake na taifa lake kwa uwezo wake wote, kwa kadri ya uwezo na umri wake. Na hapa niseme neno, wapo baadhi ya wazazi wamekuwa wakikuza kizazi legevu. Mtoto hajui kujisimamia, hawezi kufanya kazi yoyote, iwe kufua, kupika, wala kufanya kazi nyingine ndogo ndogo za ukakamavu. Hii ni hatari sana, kwani tunatengeneza kizazi tegemezi kwa taifa letu. Wazazi na walezi tujitahidi kuongoza watoto wetu vizuri. Ndugu waandishi wa habari, katika siku hii ya maadhimisho ya siku ya familia duniani, nitoe rai kwa jamii kuungana pia na watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Wapo watoto wa mitaani na wale wanaishi katika vituo mbalimbali, kwani wao pia wanahitaji malezi na ukaribu wa jamii. Ndugu waandishi wa habari, kama mwenyekiti wa UWT Taifa, naelekeza viongozi wa UWT katika ngazi zote, mikoa, wilaya, kata na matawi, kusisitiza juu ya ajenda ya malezi bora kwa watoto na familia katika maeneo yao. Mwisho, niendelee kutoa rai kwa jamii. Swala la malezi na swala la jumuishi ni swala jumuishi la wazazi, walezi, ndugu, jamaa, taasisi za elimu, taasisi za kidini na jamii nzima kwa ujumla. Ni wajibu wetu kushirikiana katika kukuza na kulea jamii bora yenye maslahi mapana ya ustawi wa taifa letu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.